Unastahili mfalme wa wafalme, unastahili Bwana kuinuliwa, unastahili Bwana kupewa sifa, unastahili Mungu wetu wa mbinguni Bwana, unakuinua Bwana wa Bwana, unalibariki jina lako Bwana, unaliinua jina lako Mfalme, unasema ni Mungu unastahili kuabudiwa, ni wewe Mungu unastahili Baba kuinuliwa, ni wewe Mungu unastahili Baba kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa mbinguni, mfalme.
Utukufu na heshima ni vyako Mungu uliye juu mbinguni, wewe uliyetupa kibali cha kukujua Mungu uliye hai, wewe uliyetupa kibali e Bwana cha kukutuchagua. Maana sio kwamba sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe Mungu ulituchagua sisi. Ulitujua e Bwana kabla ya misingi ya ulimwengu kuwapo. Bwana ulituchagua. Asante Roho Mtakatifu ambaye Bwana unaendelea kutuhuisha e Bwana kukujua Mungu uliye juu mbinguni. Asante kwa uamsho e Bwana wa Roho Mtakatifu ambao unaendelea kutuamsha e Bwana, unaendelea kutuhuisha e Bwana kukujua Mungu uliye juu mbinguni. Roho Mtakatifu, asante kwa watakatifu wako Bwana ambao Mungu umewezesha tena kuwepo nyumbani mwako. Wengi walitamani, lakini wengine wameshindwa e Bwana, na wengine wametamani ila e Bwana wamenyimwa moyo wa kufika mahali hapa e Bwana. Yesu Mungu mkuu uliye juu mbinguni, tuliokuwepo mahali hapa Bwana Baba, tuna kila sababu ya kusema asante. Roho Mtakatifu, asante hata kwa ajili ya kipindi cha sifa ambacho Bwana tumekusifu Mungu wetu. Tunajua kwamba Yesu unapendezwa na sifa. Yesu unapendezwa e Bwana na kuhimidiwa na kuinuliwa na kuabudiwa, maana peke yako ndiwe mwenye kuabudiwa, ndiwe mwenye kuinuliwa na kuhimidiwa e Bwana. Asante kwa mkutano huu ambao Bwana kila mmoja amekusifu kwa namna yake. Sifa na utukufu tunakurudishia Mungu uliye juu mbinguni. E Bwana wa majeshi, nami nimesimama kama mtumwa e Bwana, kama mtumwa nisiyokuwa na faida. Naomba Roho Mtakatifu mwenye chakula cha kuwapa watakatifu wako, cha kuwapa e Bwana washirika wako hawa, cha kuwapa e Bwana watumishi wako hawa ambao Bwana umewanunua kwa thamani ya damu yako Yesu. Naomba Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi, uwape chakula e Bwana, uwape malisho e Mungu wa rehema. Mimi nimesimama kama mtumwa tu e Bwana, ninahitaji e Bwana kupokea kutoka kwako, na ninapopokea kutoka kwako Bwana Baba, nawakilisha ujumbe Mungu wa rehema e Bwana kwa kanisa lako. Roho Mtakatifu tawale, Roho Mtakatifu tamalaki, fungue moyo wa kila mmoja mmoja Bwana kwa ajili ya kusikiliza neno lako la uzima. Ninajua kupitia neno lako la uzima tutapokea uponyaji, tutapokea baraka, tutafunguliwa e Bwana, na neno lako la uzima e Bwana litatubadilisha Mungu wa rehema kwenda katika viwango vingine. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu tendaye kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amina. Mungu wa mbinguni na awabariki sana viongozi wa sifa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi tuchukue nafasi zetu twende tukakae. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu akubariki sana wewe ambaye Mungu amekupa kibali cha kuwepo mahali hapa, na Mungu amekupa kibali cha kumjua yeye, na Mungu amekupa uzima na afya njema hata umekuwepo mahali hapa. Mwambie Mungu asante, maana si kwa akili wala si kwa ufahamu, bali ni kwa neema ya Mungu. Nipende kuwakaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuja kuabudu na sisi, tunakukaribisha, tunasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mkini wengine bado hawajanifahamu jina langu. Kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji Fausta Hamaro au naitwa Mchungaji Fausta Hamaro. Karibu sana kwenye ibada zetu, na tunaenda sasa kujifunza ujumbe unaosema Yesu awaita walioonewa na mizigo au waliolemewa na mizigo. Yesu awaita waliolemewa na mizigo.
Yesu awaita waliolemewa na mizigo. Hii ni mizigo Yesu anaongea ni mizigo ya aina gani? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11 na mstari ule wa 28 hadi ule mstari wa 30. Naomba sasa wewe uliyepata, naomba utanisaidia kusoma, na kama hujapata basi nitasoma.
Nao nasema,
Amina.
njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kusoma vizuri. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wote tunaujua mzigo. Wote tunaujua mzigo. Unaweza ukajitwisha mzigo kwa namna ya kibinadamu. Mzigo ukikulemea unaweza ukadondoka chini. Lakini mzigo anaouzungumzia Bwana Yesu sio mzigo wa kuni, wala sio mzigo wa maji, wala sio mzigo mwingine wa aina yeyote. Ila mizigo ambayo anaizungumzia Bwana Yesu ni mzigo wa dhambi. Nira. Nini maana ya nira? Inawezekana usijue maana ya nira. Nira ni kipande fulani ambacho, yani ni kipande cha mti anachofungiwa farasi au ng'ombe. Farasi au ng'ombe, yani anafungiwa shingoni anapolima. Sasa Bwana Yesu anasema hivi, yeye nira yake ni laini, wala nira yake sio ngumu. Hebu tumwangalie sasa, mwalimu anatufundisha nini? Anasemaje? Huu mwaliko wa Bwana Yesu ulikuwa ni mwaliko wa namna gani kwa watu ambao wanalemewa na mizigo ya dhambi? Anasema mwaliko wa Yesu wenye neema unaowajilia watu wote wasumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Alafu anasema na masumbufu ya maisha. Naomba kwenye maisha, naomba upige mstari. Anasema na dhambi za asili yao ya kibinadamu. Anasema kwa kumkubali Yesu atakuweka huru kutokana na mizigo mizito na kupata pumziko. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Ipo mizigo ambayo wanadamu tunaweza tukaibeba. Unaweza ukatembea na mizigo ukaona kwamba mimi sina mizigo, lakini Bwana Yesu anasema tuje kwake wenye kulemewa na mizigo, masumbufu ya dunia, maisha. Kitu kinachoitwa maisha wengi kimewapelekea hata waliookoka kurudi nyuma kumwacha Yesu. Ni kwa sababu kitu kinachoitwa maisha. Ukimwambia twende tukashuhudia, anakuambia maisha ndugu yangu. Ukimwambia twende tukamuone hata mgonjwa, anakuambia maisha ndugu yangu. Twende kwenye ibada, atakwambia maisha ndugu yangu. Lakini tukirudi kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 25, Yesu anasisitiza kwa habari ya maisha na masumbufu ya dunia. Hivi vinawatenga wengi na Mungu. Hivi vinawasababisha wengi kuto kumwelewa Mungu. Hivi vinasababisha wengi kumwacha Yesu. Tunajua kwamba huu ulikuwa ni mwaliko wa Bwana Yesu. Anawaalika wenye dhambi, anawaita wenye dhambi wanaosumbuka na kulemewa na mizigo. Unajua mwenye dhambi wakati mwingine anatamani hata kuacha ule mzigo, anatamani hata kuacha ule mzigo, Lakini hawezi. Ila mimi na wewe itakuwa ni sababu ya kuwatua wale mzigo tunapowaambia habari njema za ufalme, habari njema za Bwana Yesu, ile mizigo yao inaenda kuwatua. Sio mlevi anapenda kuwa mlevi, hapendi hata kidogo. Mwingine anakuambia mimi natamani kuacha, lakini siwezi kuacha. Mwingine anatamani, yani natamani kuacha huu kahaba, lakini siwezi kuacha. Lakini lipo jina la Yesu ambaye anatoa mwaliko kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Watu wa jinsi hii hawezi kufika mbinguni kama hawajampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini tutakapoenda kuwatua ile mizigo, tutakapoenda kuambia habari njema za ufalme, tutakapoenda kuwapa habari njema za Yesu, ile mizigo wataitua. Mwingine unaweza ukamwambia, ukaanza kumshuhudia sema, yani ninajitahidi, ninataka kuacha, lakini nashindwa. Lakini tunamwambia yupo ambaye anatua mizigo, yupo mwenye uwezo wa kutua mizigo. Wewe kwa akili za kibinadamu haiwezekani, lakini yupo anayeweza kututua mizigo, yupo anayeweza kukuondolea hii kiu ya pombe, yupo anayeweza kukuondolea hii kiu ya ukahaba, yupo anayeweza kukuondolea hii kiu ya masengenyo. Unajua masengenyo nayo ni mzigo, ni mzigo. Mwingine anaweza akawa mtu wa kulaghai watu, anaweza akawa mtu wa kudanganya watu, na anapokuwa mtu wa kudanganya watu alafu wakimkamata wanaanza kumsuta. Hivi wewe umefikiri kusutwa ni kitu kizuri? Sio kitu kizuri. Huo ni mzigo kabisa. Yaani mtu anaweza akamwongea yule vibaya, na huyo akamwongelea vibaya, na huyo akamwongelea vibaya. Sasa wale watu wanapopatana wote kwa pamoja, hebu tukamuone huyo mtu anayetuchanganya. Wanamweka katikati. Wakishamsuta hapo, we, huo ni mzigo. Lakini kwa Bwana Yesu yote yanakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya maisha wakati mwingine yanaweza akawa ni dini, udini. Ukiangalia kipindi cha Agano la Kale, hata kipindi cha Bwana Yesu alivyokuja Bwana Yesu, anasema niende kwa Bwana Yesu, naogopa kwa sababu nisije nikatengwa. Watanionaje? Watanielewaje? Na ndio maana hata Nikodemo alimwendea Bwana Yesu usiku, akaanza kumwambia, Mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mwalimu. Lakini Bwana Yesu anamuuliza kwamba haya, na wewe ni mwalimu wa Mafarisayo, mambo haya huyajui? Alikuwa akiwaogopa wale Wayahudi, alikuwa akiwaogopa wale Mafarisayo kwamba watamtenga. Udini, maisha. Unasema wasije wakanitenga, nisije nikakosa vitu fulani, nisije nikakosa elimu, mama anakataa kunisomesha, nisije nikakataliwa hata nyumbani. Ndugu yangu, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Hakuna dini ambayo ilikuwa ni njema mbele za Mungu. Hakuna, kwa sababu dini ilikuwa ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Lakini bado pamoja na kwamba watu walikuwa na dini, bado mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Walikuwa wakimwabudu Mungu kwa midomo, mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 na mstari ule wa 8 anasema watu hawa huniheshimu bure, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ni mzigo. Na wakati mwingine imani potofu. Hivyo wamefikiri wanaoleta imani potofu si maisha? Awadanganye danganye watu, na anapowadanganya danganya watu alafu mpelekee pesa kule kauziwe udongo, yote ni maisha. Masumbufu ya maisha. Tunamtangaza Yesu wa kweli, tunamtangaza Yesu aliye hai, anayesababisha kututua ile mizigo. Sisi tuliokoka hatukimbilii miujiza, tunakimbilia neno la Mungu lenye uhai, neno la Mungu linalotufundisha. Maana neno la Mungu ndicho chakula cha mtu aliyekoka. Tunapokula neno la Mungu, tunaposhiba. Mfalme Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno langu, nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa na neno la Mungu, neno la Mungu linapojaa katika mioyo yetu, kamwe hatuwezi kumtenda Mungu dhambi. Hatuwezi kukimbilia kwenye imani potofu. Imani potofu.
Toka kipindi kile cha mitume kulikuwepo na imani potofu, lakini hawa mitume pia waliendelea kukemea hizo imani potofu kwamba jinsi tulivyomuona Yesu, jinsi tulivyompapasa, jinsi tulivyomshuhudia, haya yanayotokea sio. Waliwakemea sana wa Gnostic. Walisababisha imani potofu, walisababisha mafundisho potofu, waliyakemea yale mafundisho potofu. Hata leo tunaendelea kukemea mafundisho potofu. Tunataka mafundisho yenye ukweli wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na hawa wenye imani potofu wanajipatia mapato ya udanganyifu. Anakudanganya danganya hapo. Kuna mkwe wangu mmoja yupo kule, akaniambia, mama, nilikuwa ninaamini lakini sasa nimeshajua siwezi kuamini tena hizi imani potofu. Nikasema Yesu unatakiwa awe ndani yako, na Yesu umpokee afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hayo masumbufu na hayo maisha ya upotofu Yesu atakuponya. Hatukimbilii miujiza, hatukimbilii miujiza. Miujiza ni chakula cha watoto, si ndio? Uzima ni chakula cha watoto. Miujiza wewe unayo. Yesu si amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya? Sasa wewe wakati wewe una miujiza unakimbilia wapi? Hayo ni masumbufu, huo ni mzigo. Tumwambie Bwana Yesu atutue. Kuna watu wanasababisha mauaji. Juzi nilikuwa toka wiki iliyopita tunasikia mtoto kapotea Bukoba. Mtoto kapotea Bukoba miaka 2. Lakini imefika wakati wamemuua yule mtoto. Na sio mtoto huyo peke yake, wapo wengi wameuawa. Ni kwa sababu ya usumbufu wa maisha. Watu wanataka utajiri kwa sababu ya damu za watu. Lakini pia Bwana Yesu anawaita wale wanasumbuka na maisha, ni mizigo. Wewe uanze kumuua mwanadamu mwenzako, uanze kumkatakata. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuponye. Inafika wakati unalia unasema kwamba Mungu, hii ni nini? Lakini bado Bwana Yesu anawaita. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na anasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18 hadi ule mstari wa 20, anasema njooni tusemezane. Bado anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji, kama watu wakikubali, kama watu wakitii, kama watu wakimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hizo dhambi zote Bwana Yesu anazisafisha. Kwa sababu wanavyotenda, wanatenda si kwa akili, ila ni wanasukumwa na ile roho chafu ya shetani ambayo iko ndani yao, inawasukuma kwamba haya fanya hivi, haya fanya hivi, haya fanya hivi. Ndugu yangu, wale wanaoendeshwa na shetani wana kazi, wanamhitaji huyu Yesu, wanamhitaji huyu Yesu. Watu wamebadili namna ya Mungu, shetani amewabadilisha. Umefikiri watu wengi wanapenda ushoga? Maisha, vipimo vya hadada. Mtu yuko dukani, niseme kama mtakatifu uko mahali hapa, una vipimo vya hadada, vile vipimo vya udanganyifu. Maisha, wasumbukao na wenye kulemewa, yani maisha yanawasumbua wengi, hasa vipimo vile vya nyama. Mtu anakupimia, unasema nipimie kilo 1, lakini sio kilo 1. Anaondoa, kuna gramu fulani hivi anaondoa, ule mzani umechimbwa. Maisha. Hivi umefikiri mtu wa namna hiyo ataenda mbinguni? Hawezi kwenda mbinguni. Lakini wewe mtu wa Mungu uliokoka uko mahali hapa, kama unapitia hayo maisha, kama unapitia hizo asili, unajua wakati mwingine mambo ya asili yanaweza yasitufikishe mbinguni. Mambo ya asili, unaweza ukawepo mahali hapa kanisani, lakini bado unaendelea na vitu vile vya asili. Vitu vya asili. Wakati mwingine ngoma zinakuwa ni chukizo mbele za Mungu. Unasema mimi naenda kwenye ngoma, mimi naenda kwenye 40. Sisi tuliokoka tuna 40. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaenda kwenye 40 kufanya nini? Sijui naenda kumaliza msiba. Mtu akisha kufa, ameshazikwa tayari, si ameshapumzika, si tayari amesharudi mavumbini. Hey, kama kulia lia nyumbani kwako. Maana amesema Yesu, lieni na wanaolia.
Lakini ile siku 40, hayo ni mambo ya asili. Hebu tuyakatae, tuyakemee kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sasa Biblia inatufundisha kwamba yupo mshauri, mshauri wa ajabu. Haleluya! Huyu mshauri wa ajabu yeye atatushauri, huyu mshauri wa ajabu yeye atatuelekeza. Wapo washauri wengi, lakini yupo huyu mshauri anayeitwa mshauri wa ajabu. Nampenda sana huyu mshauri wa ajabu. Hebu fungua pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 9, usome ule mstari wa 6. Isaya
Isaya sura ya 9 mstari wa 6.
ya.
Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Amina. Mungu akubariki sana. Inamtabiri Isaya, anamtabiri Bwana Yesu. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, sio wa kiume, mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Hayo majina anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Tunaenda kuangalia haya majina yote, majina yako, kuna mfalme, kuna mshauri wa ajabu, alafu kuna Mungu mwenye nguvu, kuna Baba wa milele na mfalme wa amani. Haleluya. Anasema mshauri huyu, mshauri wa ajabu. Wapo washauri wako wengi. Inawezekana umepata marafiki wengi wanaokushauri, lakini ushauri wao bado hawajakushauri vile ambavyo unaweza ukafanikiwa. Huyu anaitwa mshauri wa ajabu. Na huyu mshauri wa ajabu tunajifunza kwamba yeye ni hekima, atakushauri kwa hekima ili kusudi kwamba hii mizigo itutoke, haya masumbufu ya maisha yatutoke. Tunamwendea huyu mshauri wa ajabu, anayetushauri kwa ajabu, anayetushauri kwa hekima, alafu ushauri wake yani ni ushauri wa upole na utaratibu na amani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Napenda sana jinsi Bwana Yesu anavyotushauri. Alafu anapotushauri, anatushauri kwa upole kabisa. Na anapotushauri kwa upole kabisa, anasema kwamba yeye kwanza, anasema yeye ni rafiki yetu. Na kama ni rafiki yetu, anasema siwaiti tena watumwa, bali ninyi ni rafiki zangu. Kwa sababu kama ni rafiki wa Bwana Yesu sisi, anatupa vyote, anatufundisha vyote ambavyo vimetoka mbinguni. Maana yeye ni wa juu, anatupa ushauri vile vya juu. Anatushauri, anasema mtafuteni, nitafuteni maadamu napatikana. Anasema tumuite maadamu yeye yupo karibu. Unaweza ukamuita rafiki yako mwingine, kumbe yuko mbali kabisa, lakini Bwana Yesu yeye yuko karibu. Mshauri, unamuita Yesu, niko mahali hapa, naomba unishauri. Je, kazi hii niifanye au nisiifanye? Huyu mshauri wa ajabu atakwambia ndiyo ifanye, au atakwambia hapana, usiende. Nampenda mtumishi wa Mungu Daudi, alikuwa mara nyingi akimuuliza Mungu, anamwambia hili jambo nilifanye, anamwambia lifanye. Je, hao wote niwafuatilie? Anamwambia wafuatilie. Na huyu mshauri wa ajabu anasababisha sasa ule utekelezaji unatekelezeka kiurahisi kabisa. Na huyu mshauri wa ajabu anasema hivi, nawapenda na wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anasema utajiri na heshima, naam, utajiri udumuo vinapatikana kwangu. Maisha siku zote tutayaacha hapa pa duniani, lakini tunapompata huyu mshauri wa ajabu, anayetushauri kwa namna ya ajabu, anayetushauri vizuri, anayetushauri kwa hekima yake vizuri, basi tutafanikiwa sana kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu yeye anatushauri kwa njia Ya ajabu. Na huyu mshauri wa ajabu hanaga sauti ya kupayuka payuka. Sauti ya Bwana Yesu ni ya upole. Si amesema yeye ni mpole? Anasema yeye mzigo wake ni laini. Kwa hiyo atatuelekeza kwa ulaini kabisa kabisa. Alafu ile nira yake nafikiri anaweza kapaka mafuta. Mafuta si Roho Mtakatifu eh? Anapaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anatuelekeza. Na Roho Mtakatifu anatusaidia kwa sababu ile nira yake ni laini, haina mkwaruzo kwaruzo, haina kuumizwa umizwa, haina yani mikokoto kokoto. Unajua nira nyingine zinaweza zikawa na ule mtu unaweza ukawa saa nyingine una vipande vipande vile. Vile vipande vipande unavyofungiwa vinakuumiza. Ndivyo nira ya shetani ilivyo, lakini nira ya Bwana Yesu ni laini. Anakuelekeza kwa ulaini, anakuelekeza kwa upole, anakushauri kwa upole, anakuelekeza kwa hekima yake ya kimungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anatushauri kwa namna ya ajabu. Alafu anasema kwamba tuombe wala tusikate tamaa. Anatushauri kwa namna ya ajabu. Wewe umefikiri shetani atatushauri kwamba tuombe? Hawezi kutushauri kwamba tuombe. Yeye viboko, yeye mateke, unanifuata au hunifuati? Na kama humfuati mateke, viboko, ngwara. Lakini Yesu anatushauri kwa ajabu. Masharti ya shetani ndio hayo. Ukikosea tu kidogo, hata biashara yako yote inaporomoka chini kabisa, inashushwa. Wote ambao wamepata ushauri kwa shetani kwamba utajiri Bwana upo kwangu. Haya, tufanyeje? Haya, peleka hayo mahindi. Mahindi mangapi? Haya, anapokula yule jogoo, akila mahindi mawili, basi jua kabisa kwamba utatajirika kwa miaka mingapi? Miwili. Alafu miaka mingine, haya, kwa heri utakavyoondoka. Lakini Bwana Yesu anasema utajiri udumuo hauna masharti sharti. Ukisoma pamoja na mimi, hautasoma ila uandike kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 8 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 18. Na mbili majina ya huyu mshauri wa ajabu, huyu Mungu mwenye nguvu, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Jina lingine anaitwa Mungu mwenye nguvu. Yesu ni mwenye nguvu zote. Hakuna cha kumshinda yeye. Hakuna linaloshindikana kwake. Sifa za Mungu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu kila tunachokiona chini ya jua vyote ni vya kwake. Nilikuwa nasoma juzi sehemu moja inayosema kwamba haya muunzi anatengeneza, anaweka kile chuma, anakiyeyusha. Anapokiyeyusha kwa mikono yake mwenyewe, alafu anakitengeneza, alafu anaanza kukisujudia kwamba ndio Mungu. Alafu sasa pia huyu seremala anaweza kapanda mti, akishapanda mti, alafu ule mti sasa umeshakuwa, anauchukua ule mti, anautengeneza, akishautengeneza, alafu vile vipande vipande anavikoka kwenye moto, ule moto anauota, na ule moto anaweza akachomea kitu chochote, akaokea kitu chochote, alafu anapokitengeneza anasema yule ndio Mungu. Sasa huyo Mungu ana nguvu? Si huyo, sio Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu zote. Mungu wetu ndiye aliyefanya vitu vyote hivi chini ya jua. Hakuna Mungu mwingine ambaye anayestahili kuabudiwa na kuinuliwa na kutukuzwa. Yeye peke yake ndiye Mungu aliye hai. Watakatifu mara nyingi tumekuwa tukiogopa vitu vingine ambavyo havisemi, ambavyo havioni, ambavyo havina mwanzo wala havina mwisho. Tumekuwa tukiviogopa, tunashindwa kumwogopa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo Mungu mwenye nguvu ndiye wa kuogopwa. Asubuhi ya leo Mungu ndiye mwenye kuabudiwa. Asubuhi ya leo Mungu huyu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu ndiye anayestahili kutukuzwa na kuhimidiwa. Amina. Peke yake. Yesu, Mungu anamwambia mtumishi wake Musa alivyoenda kuchukua zile amri 10. Akasema amri inasema hivi kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tumwabudu yeye peke yake. Jamani, hebu tumshike sana huyu Yesu wa milele.
Hebu Yesu akae kwenye vifua vyetu, Yesu akae kwenye mioyoni mwetu. Hakuna kitu chochote kitakacho kuchanganya changanya. Mimi nampendaga sana nani ila anaitwa Nehemia. Akasema hivi, niogope mtu kama mimi? Hey. Sisi tuliokoka ni wajasiri kwa sababu tumetuliwa na Yesu mizigo yetu. Kwa sababu Yesu yeye ni mfalme, yani tena yeye ni wa milele. Kama ni wa milele yuko ndani yetu. Hakuna kitu chochote kitakachotubabaisha. Mimi naambiaga hivi, mimi hamnibabaishi kitu chochote. Najua wakati mwingine mabinti tusibabaike hata na shilingi 1000, hata na 100,000 tusibabaike. Mtu mmoja kaniambia hivi, hivi wewe Fausto unajidai sana wewe dada wewe. Kipindi kile wakati ni mdada. Akisema hivi, mtu akikupa milioni 1 hapa huwezi kumwacha Yesu. Nikasema niletee hiyo milioni 1, lete lete lete. Alafu ninatia mafuta hata alafu naiwasha. Na ningeiwasha kweli. Tuone Yesu wangu kama atawashika na moto. Yesu yuko ndani yangu, atawashika na moto. Unababaika na vitu vidogo vinavyopita vinavyoondoka. Unamuacha Bwana Yesu kwa sababu ya vipesa milioni 1, alafu kesho kutwa inaisha. Unaanza kuhangaika tena, tayari Yesu umeshamwacha. Visikubabaishe vitu kama hivi. Nikamwambia lete niwashe hapa moto. Wewe acha mambo, nikamwambia lete niwashe. Alafu nilikuwa mkali. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Visikubabaishe vitu kama hivyo. Yesu wako wa milele. Yesu wako ambaye hana mwanzo wala hana mwisho. Jua kabisa hivi vitu vyote vya hapa duniani nitaviacha, lakini Yesu adumu hata milele. Na hakuna kitu chochote ambacho kitapotea. Hata kama kazi, upo kwenye kazi ya hatari. Sisi tuliokoka lazima tufanyike nuru kwenye hatari pale. Nampenda mchungaji mmoja kwa jina lake na muhifadhi, akasema kwamba mimi hata kama wakisema kwamba kule kuzimu kuna kunywa soda, nitaenda kunywa soda. Alafu shetani anifanyi kitu chochote kwa sababu amemhakiki Yesu wake, amemthibitisha Yesu wake. Thibitishe Yesu wako, mhakiki Yesu wako kwamba mimi popote pale nitapita, kwa sababu ninaye Yesu wa milele. Siwezi kubabaishwa na kitu kingine chochote, siwezi kuhangaishwa na kitu kingine chochote, siwezi kubabaishwa na vitu vinavyopita. Yesu wa milele, wewe ni wa thamani. Na Yesu jinsi alivyoimwaga damu yake kukutafuta wewe, jua damu ya Yesu ni ya thamani. Sikulikuwepo na damu ya mbuzi na kondoo, wale kondoo ambao ngule wanaoondoka hapo, lakini Yesu alitabiriwa kwamba yeye damu yake ni ya thamani. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Na ulivyompokea Yesu, Yesu amekutua mizigo. Usi ulikuwa mwaliko wa wale wenye mizigo, eh? Na Yesu sasa anatualika hata sisi ambao wakati mwingine tunapitia kwenye mambo ya asili kwamba tuitue hiyo mizigo, tuondokane na hayo maisha na huo usumbufu wa maisha, tuondokane nao. Na tunapoondokana na hayo masumbufu ya maisha, jamani, kwa Yesu ni kuzuri. Yaani kwa Yesu ni kuzuri sana. Kwa Yesu ni kuzuri mno. Hey. Haya, na lingine anasema kwamba Yesu yeye ni mfalme wa amani. Sema ni mfalme wa amani. Anajitambulisha kwamba yeye ni mfalme wa amani. Upo ufalme mwingine. Kuna ufalme mwingine upo ambao sio hauna amani. Si upo ufalme wa duniani. Unajua ni Herode. Ni Herode. Wakati wanasema kwamba tumesikia mfalme amezaliwa, Herode alichanganyikiwa. Ni Herode, ni Pilato. Mungu awabariki sana. Ni Herode alichanganyikiwa, akasema ina maana kuna mfalme mwingine zaidi yangu mimi. Hey, mfalme wa amani alipozaliwa kulikuwepo na kutetemeka kweli kweli. Haya, anaanza kuwachinja watoto ambao hawana makosa yoyote, lakini mfalme wa amani yupo hata leo, adumu hata milele. Amina. Ufalme wa Yesu ni wa mbinguni, na ule ufalme wake unapochukua sasa ukaja kwako kwenye moyo wako, ukaingia kwenye moyo wako, unasababisha amani. Yale mahuzuni, yale makunyanzi yote Yesu anayaondoa. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 27 anasema amani, amani anayotupa Bwana Yesu sio kama amani inayotupa ulimwenguni.
Unajua amani ya ulimwengu na masharti, eh? Yaani amani ya ulimwengu na masharti. Unaweza ukapata amani siku moja tu, na sio siku moja. Wakati mwingine unaweza ukapata amani kwa dakika. Na hiyo amani mara nyingi watu wanaweza kupata kwa sababu ya pesa. Au amekula ubwabwa mzuri siku hiyo, anasema leo nimekula ubwabwa mzuri. Siwezi tena kuongeza kitu kingine chochote. Hasa pilau, watu wa Dar es Salaam wanapenda sana pilau. Mwingine akasema haleluya. Anaweza kapata amani tu, lakini hiyo pilau ikishaondoka tayari amani saa nyingine imeshakosekana. Lakini Yesu anasababisha amani. Hata wakati mwingine tunapopitia katika magonjwa tunasema Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Maana ulichukua masikitiko, maana ulichukua huzuni. Mimi nimepona kwa jina la Yesu. Sinamkumbusha yeye, mfalme wa amani, asababishe amani kwenye moyo wangu, asababishe matengenezo kwenye moyo wangu. Sisi tuliokoka wakati wote tuna furaha. Amina. Mtu aliyeokoka hawezi kuwa kama ndimu, hawezi kuwa kama limau. Si unajua limau lina mikunjo mikunjo, eh? Limau lina mikunjo mikunjo. Au kila ndimu lazima ufinye kabisa macho. Lakini amani ya Yesu inasababisha furaha. Tuna furaha toka asubuhi mpaka jioni. Tuna furaha toka Jumatatu hadi Jumapili. Tuna furaha toka Januari hadi Desemba. Tuna furaha toka mwaka wa kwanza hadi miaka 1000 itakayokuja.
Amen.
Hatuna la kutukwaza. Si kwa sababu tuna amani. Si kwa sababu ile amani ya Yesu, ule ufalme wa Yesu umeingia kwenye mioyo yetu, umetawala. Unapotawaliwa na Yesu, labda iwe kwamba hujamruhusu Yesu atawale kwenye moyo wako. Lakini kama umemruhusu Yesu atawale kwenye moyo, aingie kikweli kweli Yesu kwenye moyo kama alivyoingia kwangu, amani siku zote nakuwa nayo. Hauna la kukukwaza. Nitakukwaza kitu gani wakati Yesu amesababisha amani? Hata kama sina pesa bado nina amani. Najua kwamba Yesu, wewe pesa na dhahabu ni mali yako. Sina, yani amani inaendelea kutawala katika moyo wangu. Amani inaendelea kububujika kwenye moyo wangu kwa sababu mfalme wa amani amesababisha ufalme wake kuingia kwenye moyo wangu. Ufalme wake umeendelea kutawala kwenye moyo wangu. Ufalme wake umetawala, umeondoa vile viruirui. Unajua mtu kabla hajaokoka anakuwa na viruirui vya kila aina kwenye moyo wake. Anakuwa na kenge, anakuwa na mavyula, anakuwa na mijusi, anakuwa na kila kitu kwenye moyo wake. Mguse kidogo mtu ambaye hajaokoka, we jinsi utaka, au saa nyingine huko kwenye daladala. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipimo kwenye daladala. Kipimo kwenye daladala. Saa nyingine nakwambia ndugu yangu sogea huko. We, siku moja tuko kwenye daladala, kaka mmoja kaniambia, mama, mwambie huyu hapa sogea. Nikamwambia ndugu yangu, hapa mimi nataka amani. Kwa sababu nimemsikia huyo mwingine aliyemwambia sogea huko. Ni mtu mzima lakini anamfokea kijana mdogo. Kijana mdogo akamwambia, baba, hiyo ni namba tu. Hamheshimu. Lakini kwenye daladala kukanyagana kupo. Kwenye daladala kusukumana kupo. Kwa sababu inaitwa daladala. Hatujakodi taksi. Unajua taksi una relax, si ndio eh? Taksi una relax. Kwamba hapa nimekaa vizuri kabisa kabisa. Hata kwenye bajaji wakati mwingine unaweza kukaa vizuri kwa kustarehe. Lakini kwenye daladala sisi tuliookoka lazima tusababishe amani. Umekanyagwa, sema ni bahati mbaya. Kwani ukikanyagwa una nani? Unajeruhika? Au unaweza kusema samahani mpendwa, naomba sogea kidogo, umenikanyaga. Tena kwa upole. Jamani, tuna mfalme wa amani. Tuna mfalme wa amani anayesababisha amani, anayesababisha matengenezo. Jamani, sisi tuliokoka sehemu yoyote penye machukizo tunasababisha amani. Haleluya. Haleluya. Hey, sisi hatunaga mambo ya kubishana bishana, hii nginja nginja. Sisi hatuna. Unajua wakati mwingine mahali ambapo mtu ameokoka na watu wengine ambao wanawaelewa sana watu waliokoka, hata biashara yako inaenda vizuri.
Amina.
Nilikuwa mtengenezaji wa maandazi wakati dada nakaa pale Mtongani. Mama mmoja akasema nataka haya yenye Yesu. Kwa sababu yani umesababisha amani, hata maandazi yako yana amani. Tunasema kwenye moyo unasababisha amani eh? Hata maandazi yako watu yani wakila wanakuwa na amani nayo. Kwa sababu hayana mijusi ndani yake. Tunajua mtu mwingine anapotengeneza biashara yake anajua mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakuwa ni jambo ambalo litakuwa ni gumu sana kwamba yule mtakatifu ni mgomvi. Takuambia kwamba haya tukuongoze tena sala ya toba kwa sababu hujajua bado. Lakini kama umetenda pasipo kujua, basi tutakufundisha neno la Mungu. Lakini kama unajua kama hivi tunavyofundishana mahali hapa ukasababisha ugomvi, hapana, Yesu hakuwa mgomvi. Anasema mimi ni Bwana wa amani. Na amani anayotupa Yesu sio kama ulimwengu unavyotoa. Amani ya ulimwengu huu ni ya kitambo kidogo, ni ya muda mfupi sana, lakini amani ya Yesu inadumu hata milele na milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Inawezekana upo katika masumbufu ya maisha haya. Inawezekana hauna ule utulivu wa kumwelewa Bwana Yesu. Inawezekana umekuwa ukitafuta ushauri mwingine sio ushauri wa Bwana Yesu. Inawezekana umeshauriwa na watu wengine ambao wakasababisha kukupoteza. Ni wakati wa kumwambia Bwana Yesu, mimi nina masumbufu haya. Haijalishi kwamba umeokoka miaka mingapi, haijalishi umeokoka lini, haijalishi kwamba haujaokoka. Mimi sijui kwenye moyo wako. Wakati mwingine umekoruzana na wenzako huko shuleni, wakati mwingine umekwaruzana na familia, ukasema ngoja Yesu nimweke kwanza pembeni. Yesu hawekwi pembeni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu hawekwi pembeni. Yesu tunamweka kwenye moyo. Yesu ndiye anayetuongoza na kutufundisha. Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Kama yeye ni mfalme wa amani, kama yeye ni mshauri wa ajabu, kama yeye ni Bwana ni Baba wa milele, kama yeye ni Mungu wa milele, basi tunapaswa sasa kumwelekea huyu ambaye atatushauri kwa namna ya ajabu. Tunapaswa kumwelekea huyu ambaye atatupa amani wakati wote na saa zote. Kwa mtakatifu mambo ya huzuni sio mema kabisa. Kwa mtakatifu kusababisha mafarakano sio mema kabisa. Unajua hata wakati mwingine familia kama haijaokoka, wewe uliyeanza unasababisha amani. Wewe ambaye umeanza unasababisha amani katika familia ile. Wewe ambaye umeokoka mara ya kwanza ndio unayesababisha njia katika mahali pale. Wote wenye mizigo wanaenda kuitua kwa Bwana Yesu. Lakini kama umewafungia watu wengine kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya masumbufu ya maisha, nikuombe asubuhi ya leo, ni wakati wa matengenezo, kumwambia Bwana Yesu, tunaomba tusaidie. Sisi hapa duniani ni wapitaji. Tumuelewe vizuri Bwana Yesu kwamba Bwana Yesu yeye ndiye anayetusababishia sasa kutembea katika njia zake. Yesu yeye ndiye atakayetusababishia sasa kutushauri kwa njia ya ajabu. Yesu yeye ndiye atakayetusababisha kuwa na amani na watu wote. Penda sana kwenye kitabu cha Ibrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amani inatakiwa tutafute kwa bidii, na msababishaji wa amani ni Bwana Yesu. Naomba usimame hapa ulipo.
Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale.
Mwambie mfalme wa amani atawale.
Karibu Yesu, Yesu, Yesu tawala,